الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المتقين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال الحبيب المصطفى عليه الصلاة وأزكى السلام: الدعاء مخ العبادة. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake mtume wetu Muhammad alayhi salatu wa azka salam, hakuna budi kwa mwanadamu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba katuneemesha nazo, neema tofauti tofauti ambapo hatuwezi tukazidhibiti sehemu moja. Kwa kila aina ya neema ni nyingi mno. Kwa hivyo moja kwa moja kwa mwanadamu yafaa airejeshe shukrani kwa Allah kulingana na neema ambazo kwamba ametuneemesha nazo. Miongoni mwa neema kubwa ni kujumuika ndani ya jengo kama hili katika wakati kama hunu. Hii ni yote ni tawfiq min Allah. Tukiingia katika nasaha zetu ama khutba yetu ya leo, tupo kwenye sala. Tuna sala ambalo kwamba kila mmoja yafaa ajiulize, yani lima nad'u Allah wala yustajabu lana. Ni sala ambayo kwamba kila mtu yafaa aliweke kwenye akili yake na ajiulize mara mbili tatu, kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu wala yustajabu lana, wala hatujibiwi? Yani ni mengi ambayo kwamba wewe huwa ukiomba, lakini kwa nini wamuomba na hupati ijaba? Na ndio asri ambayo kwamba tupo nayo hivi sasa, wengi kila mtu hulia, na leo ni kufuatwa maombi yako, pengine wangekuwa washakufa wote, maana huwaangamiza kila siku wewe, lakini mbona haujibiwi? Ni limadha nad'u wala yustajabu lana, kwa nini twaomba na hatujibiwi? Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashazungumza ndani ya Qur'ani na ashachukua ahadi mwenyewe kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. A'rabi alipomjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam akimuulizia sala zito, akimwambia ya kwamba aqaribu rabbuna fanunajih am ba'idun fanunadih. Ule mbedui alipomjilia Mtume sallallahu alayhi wasallam akija akimuuliza, hivi Mola wetu yupo karibu tumnongonezee tu, ama yuko mbali labda tupige makelele sana na mayowe katika kumuomba, labda tumuombe kwa utaratibu kwa kuwa Mungu yuko karibu, ama yupo mbali fanunadi, tumnadie. Idhan bi Jibril yahbitu sab'a tibaq wa yajubu bi ajnihatihi al-afaq, akateremka Jibril bihadhihi ad-durrati ar-rabbaniyah akimwambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Mjibu Muhammad huyu ya kwamba wakati wakikuulizia waja wangu kuhusu mimi, basi mimi niko karibu. Mwenyezi Mungu yupo karibu, yuwasikiliza, yuwakuona. Wakikuulizia waja wangu, basi wewe waeleze tu kwamba mimi niko karibu. Fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, huwa nikijibu mwito wa mwenye Kulingania wakati akilingania. Wakati wowote, saa yoyote, Mungu yuko karibu. Na huwa akijibu maombi ambayo kwamba yule mja huwa akimlingania na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba wao wakiniomba basi ujibu da'wat ad-da, mimi huwa nikijibu. Ukienda kwingine utapata mpaka wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu hujibu mpaka kwa watu ambao kwamba wamefahamu yupo Mungu lakini wao ni mulhidin, wale ambao kwamba wao walimkataa Mwenyezi Mungu wakifahamu ya kwamba Allah yupo. Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulal da'u Allah mukhlisin lahu ad-din. Wakati akiwafunika wao yale mawingu, yale mawimbi yakiwafunika baharini kule na mimeli yao, basi wakipatwa na yale mawimbi akawa ni yenye kuwafunika, bahari ikichefuka, hawa jamaa pia hurudi wakafahamu, jamaa, ile misanamu yetu sasa na ule ukorofi wetu hautusaidii hapa, mwenye kutusaidia ni Allah. Kuna watu wanafahamu ya kwamba Mungu yupo. Hawa wenzetu kuna watu wafahamu ya kwamba Mungu yupo, basi hata kitu yakiwapata basi wao pia ufahamu sasa hakuna mwenye kuokoa hapa isipokuwa ni nani? Ni Allah. Da'u Allah mukhlisin, huwa wakimuomba tena na kuitakasa humtakasia Mungu huwajibu. Vipi makufari wajibiwe wewe usijibiwe? Ni suala ambalo kwamba kila mtu atakajiuliza. Iblis alayhi laana, Iblis alayhi laana, Sufyan akwambia usikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu, Mungu ni mwenye kujibu, kwa sababu Mungu amemjibu mtu ambaye kwamba ana laana. Alipomuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi fa'anzirni ila yaumi yub'athun, Mungu afanyaje? Fa innaka minal munzarin. Ka ni Iblis ameasi kisha Mungu na ajua kwamba Mungu aweza kumfisha hapo hapo akamalizwa hapo hapo, ajua hana power, hana uwezo, basi Mungu nijalie mimi ni katika wale wenye kukaa mpaka siku ya mwisho. Mungu amba haya, wewe miongoni wao utakaa wewe. Mungu alimjibu, aliomba kwa Mungu, si kwamba labda alikaa kinguvu zake, la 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 la. Rabbi fa'anzirni, aliomba Iblisi kwa Mungu awekwe mpaka siku ya mwisho apate kupoteza umma. Mungu akamwambia haya, wewe utakaa, kaa, fa innaka minal munzarin. Aliomba na angawa ana laana, ni mkorofi, ameasi, Mungu akafanyaje? Akamjibu. Sasa wewe, mbona mimi na wewe kila tukiomba? Na kuna da'wa aina tatu: da'watul walid, da'watul musafir, mwito wa mzazi. Mwito wa mzazi siku zote akiomba ya Rab ni moja kwa moja. Da'wa, mwito wa mtu ambaye kwamba ni musafir, safari ambayo kwamba yuaenda ya halali, akiomba ni moja kwa moja. Mbona lakini uko safarini, tena safari waenda kwenye tablighi, uko safari ya tablighi hasa, waomba wewe hakuna kitu. Shida zimekupata, ya Rabbi ya Rabbi, hamna kitu. Na mengi. Jamani, shida ipo wapi wakati Mungu ashatukua ahadi ya kujibu kwa mtu ambaye kwamba yeye humlingania? Wakati ukiangalia nyuma kwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kwa mtumi mwenyewe, kwa manabii wa nyuma, wote wameomba na wakijibiwa. Kina Nabii Allahi Yunus walipoingia kwenye tewa, giza juu ya giza, wakaomba la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, katolewa. Nabii Muhammad katika ghazwatu Badr ameomba, kajibiwa, akanusuriwa. Masahaba Saad ibn Abi Waqqas amemuomba Mwenyezi Mungu, tena wakati wa Sayyiduna Umar, khilafa ya Umar. Saad, maana ukiambiwa mtume sema yule ni nabii yule, ndo system ambayo kwamba tupo nazo, lakini yule ni mtume bwana, ule kiomba moja kwa moja sawa. Huyu Saad alipomwambia Mtume sallama, nijalie niombee kwa Mwenyezi Mungu niwe mtu mwenye kujibiwa, Mtume alimpa sharti dogo, Na akawa tayari miongoni mwa wenye kujibiwa. Neno alilomwambia Mtume alimwambia nini Saad? Atib mat'amak, bas yafanye mazuri tu mat'amak, chakula chako kiwe kizuri, kiwe cha halali. Akawa mujabu dawa. Na aliomba wakati wa khilafa ya Umar, Saad ibn Abi Waqqas akajibiwa. Alipokuja kushtakiwa na ule mmoja akimwambia kwamba huyu bana la ya'dilu bilqadhiya wala yuqsimu bisawiya, huyu hayafanyi uadilifu bana, hana uadilifu huyu, wala hana kugawanya usawa, hagawanyi usawa Saad. Akapeleka watu kule Al-Kufa kwenda kumuulizia Sayyiduna Umar, muulizieni Saad, mbona atembea hivi na watu? Alipokwenda kuulizia watu, akiulizia ndani ya mji watu wote wakamsifu, mmoja tu ndiye akawa sema, huyu bwana hana uzuri huu. Swala yenyewe kwanza walimpelekea mashtaka watu wa Kufa kwamba huyo haswalishi sawa. Akienda Saad akaeleza, mimi huzifanya kidogo, huvuta zile mbili za mwanzo, za mwisho huzifanya nyepesi. Sayyiduna Umar akamwambia, hii ni ndio dhana yangu kwako Saad. Akapeleka watu kwenda kumwangalia, wakenda wakiulizia huyu mmoja akajibu ya kwamba Saad bana hana uadilifu na Saad hajawanyi usawa, naye ndiye amiri, amewekwa kama amiri pale. Basi pale pale Saad akamwambia, wallahi la ad'uwanna bika ala thalath, wallahi la ad'uwanna bika ala thalath, wallahi mimi nitakuangamiza kwa matatu. La ad'uwanna ala thalath, nitakuangamiza kwa mambo matatu, mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kana hadha abduka kadhiban, ikiwa huyu mja wako ni muongo, labda ameyazungumza haya maneno riaan wa sum'a, amezungumza ili kwa sababu ya ria watu wamuone, ameweza kumjibu Saad na kuzungumza maneno ayatakayo, basi ya Rab, akamwambia ya Rab atil umra, kwanza ya Rab nakuomba mzidishie umri wake, wa atil faqra, kisha pia umzidishie huyo, umpe ufukara, wa aridhhu lilfitan, kisha umpe fitna, muonyeshe fitna, asife mpaka ipate fitna. Na wallahi kwa kauli yake mwenyewe akiulizwa alikuwa akisema asabatni da'watu Saad, mwito wa Saad umenipata mimi, Saad aliniombea mimi. Huyu mzee aliishi muda mrefu mpaka zikawa kope zake zimeinama, amekuwa mzee, kisha amekaa barabarani, mwanamke akipita unaye, akiulizwa una nini wewe, mbona unafanya mambo haya mzee? Asema hii ni da'watu Saad imenipata. Ufukara wa hali ya juu, uko barabarani, akiulizwa nini, yeye mwenyewe akizungumza asabatni da'watu Saad. Alikuwa ni mujabu da'wa Saad, akijibiwa mwito wake. Kwa hivyo as-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim utapata wamejibiwa, salafuna salih wameomba watu wamejibiwa. Lakini mbona sisi twaomba zimekuwa ni kama dua za au makelele ya kuku yasompata mwewe. Kuku akiibiwa piga makelele, mwana kufa, mwana kendo sirudi, huenda mtu kuoleka ya mtu mwingine mpaka amaliza wote. Imekuwa ndo mfano wa dua zetu za leo, tukiomba huomba, na kuna aukat ambazo tumewekewa sisi. Kuna aukat ndani ya Ijumaa, kuna saa ambayo kwamba ni saatul ijaba. Jamani, wewe waomba mara ngapi? Siku ngapi waomba? Ni kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu na hatujibiwi? Tushaambiwa na mambo yapo wazi. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wa azka salam ashaeleza ya kwamba mtu ambaye kwamba muumini yoyote mja wa Mwenyezi Mungu amuombe Mwenyezi Mungu hali ya kuwa hana madhambi, hali ya kuwa hakufanya qati'atu rahim, huyo atakuwa ni mwenye kujibiwa. Hana madhambi, hajamkosea Mwenyezi Mungu, yani kwamba labda amefanya madhambi mpaka haeleweki, hana qati'atu rahim, hakukatana na mwenzie, huyu atakuwa ni mwenye kujibiwa. Na ijaba huja kwa tofauti. Waweza kuomba hili ukajibiwa hili, na waweza kuomba hili ukajibiwa kubwa zaidi ya hilo. Ni kazi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na istijal katika dua haifai. Uombe uombe, wataka haraka kujibiwa, ukiona hakujibiwi labda bado kidogo kwisha, ushakata tamaa.
Mimi nimeomba sana bwana sijibiwi. La, kuwa msubirivu, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu usipomuomba hukasirika. Mwenyezi Mungu usipomuomba hukasirika, lakini mwanadamu akiomba huchukia. Tofauti kumuomba, muombe Allah tabaraka wa taala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada, take msaada Mwenyezi Mungu. Ukiomba, muombe Mwenyezi Mungu. La tas'alanna bunayya adama haja fasal alladhi abwabuhu la tuhjab. Allahu yaghlabu in tarakta su'alah wa bunayya adama hina yus'al yaghlab. Simuombe mwanadamu kumuomba haja, muombe yule ambaye kwamba milango yake haina pazia, ambaye ni Allah. Ukiomba muombe Mwenyezi Mungu. Allahu yaghlabu in tarakta su'ala, Mungu hukasirika ukiacha kumuomba. Lakini mwanadamu wa bunayya adama hina yusal yaghlab, pale anapoomba ndipo anapokasirika. Akikuona si kwa pesa, omba omba, yule yuaje, tatoroka, atakuwekea gadi mlangoni, akuwekea watu wawili watatu wa hukulinda wewe tu, ukitokezea akimbie. Lakini Mwenyezi Mungu usipomuomba ndio hukasirika. Mungu ataka umuombe. Sisi tuna auqat tofauti. Kwanza tuna saatul ijaba ndani ya Ijumaa. Ukiomba ndani ya Ijumaa ikakuafiki ile saa ya ijaba, bas ma min muslimin, hadithi ya Mtume sallama, Muislamu wowote ule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuomba, la yuwafiquha abdun wa huwa qaimun yasal, mja awe amesimama ya Rab, saa ile impitie saatul ijaba moja kwa moja ndani ya Ijumaa ipo. Sisi tuna auqat, nyakati za usiku, usiku wa manane tumepewa. Mungu ametupa nafasi kila namna ndani ya Ijumaa, usiku wa manane, fi kulli laila, usiku wa manane wewe muombe Mwenyezi Mungu, piga rak'ateni, mwambie Mwenyezi Mungu ya Allah, takuwa ni mwenye kujibiwa. Tumewekewa kila aina ya auqat. Kwa hadithi ya Mtume sallama utapata akwambia ya kwamba mkiwa katika rukuu fa'adhimu rabb, tukuzeni Mwenyezi Mungu. Katika hadithi ya Ibn Abbas, mkiwa katika sijda basi mfanye namna gani? Muombeni Mwenyezi Mungu, fakaminun ayustajaba lakum fajadirun fahaqiq, ni hakika kwenye sajda hapa ndiko kwenye kujibiwa, mtajibiwa nyinyi. Ombeni mkiwa kwenye sijda. Aqrabu ma yakunu al-abdu ila rabbih wa huwa sajid. Mara nyingi mtu huwa karibu na Mola wake akiwa yeye amemsujudia ya Allah ya Allah wakati wa sijda, ukaomba ya Rabbi, hapa ni moja kwa moja. Wewe waswali swala ngapi? Wewe waswali swala ngapi? Ni nyingi mno. Kila siku waswali na kila siku ya Rabb. Katika hadithi nyingine, katika watu watatu, mmoja ni Imamul Muqsit, mmoja ni Imamul Muqsit, imamu muadilifu, akinyanyua mikono mkaitikia amin moja kwa moja. Sheikh Abudi huomba kila siku. Tukimaliza hapa tutaanza ya nabii, tutaomba sisi. Jamani, tuna nini? Hili ndilo suala ambapo kila mtu yataka aliweke kwenye akili, nina kosa gani kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna fikiria basi tumekaa tu. La, ni suala ambalo kwamba wewe wafaa ujiulize kama mu'min. Wewe una haki, wewe ni haraka kujibiwa kwa kila njia, lakini kwa nini ijaba imechelewa? Ama kwa nini wewe haujibiwi? Ikichelewa angalau utajibiwa sawa sawa, ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Lakini sasa wewe waomba waomba na kuangamiza tena, usiku huinuka hata ukaangamiza wewe, hakuna kitu. Shida iko wapi? Shida, kitu cha kwanza wanakuambia uwe ni mtu ambaye kwamba unakwenda kwa kasbul halal, tumo lako liwe ni tumo la halal. Bali Ibrahim, ule Ibrahim ibn al-Adham, mmoja katika tabi'in, mmoja katika tabi'in, katika wanawazuoni wa Basra kule Baghdad, alipokuwa akitembea akaulizwa Ibrahim ibn al-Adham, watu wakamshika pale Basra, Ibrahim, ma lana nad'u wala yustajabu lana, ili suala letu Ibrahim, kuna shida gani? Kwa nini twamuomba Mwenyezi Mungu hatujibiwi? Na si mwaka jana wala mwaka juzi, miaka 600 iliyopita huko. Mbona twamuomba Mola wetu sisi hatujibiwi? Hiyo miaka ya nyuma.
Akawaambia kwa mambo yasopungua kama 9 ya 10. Akawaambia la kwanza, annakum araftumullaha falam tuti'uhu. Nyinyi sababu msijibiwe, chanzo kikubwa kilowafanya nyinyi msijibiwe ni kwamba nyinyi araftumullaha falam tuti'uhu, nyinyi mmemfahamu Mungu, mumeisoma Qur'ani mkamfahamu Mwenyezi Mungu kisawa sawa ya kwamba sisi tuna Mungu, lakini falam tuti'uhu, hamkuwa wenye kumtii. Mtajibiwa namna gani? Mwataka ijaba, mujibiwe vipi wakati nyinyi mmemfahamu Mwenyezi Mungu lakini falam tuti'uhu, hamkuwa wenye kumtii? Mumefahamu ya kwamba hii haramu sifai kuiingiza kwenye tumbo langu mimi. Wewe ukaondoka ukaingia kwenye kazi za haramu haswa katikati, hutaki kujua ni cha halali ni cha haramu, tandika tu. Araftumullah falam tuti'uhu. Kosa la kwanza ni kwamba nyinyi mumemfahamu Mungu kisha hamkumtii. Kisha waaraftumur rasul falam tattabi'u sunnatah, mukamfahamu na mtumi vile vile sallallahu alaihi wasallama, mukawa nyinyi ni wenyewe kudaisha kwamba yani mna mahaba sana, twampenda mtumi sisi, lakini falam tattabi'u sunnata, maskini ni mdomo tu, twampenda twampenda twampenda, lakini hamukufuata sunna zake, hamna miondoko ya mtume nyinyi. Hili ndio sababu kubwa ambazo kwamba katika asbab alojibu Ibrahim ibn al-Adham, moja ambaye mmemjua Mungu hamukumtii, ya pili ambaye mmemfahamu Mtume wa sallama na mukawa nyinyi ni wenye kusema twampenda, lakini falam tattabi'u sunnata, hamkufuata sunna zake Mtume sallam. Akaendelea kwamba waaraftumul Qur'ana, Qur'ani pia mumeielewa, mumeisoma Qur'an min bidaya ila nihaya, mwanzo wa kitabu, mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho. Kila mwezi wewe uhitimisha mswahafu, kila mwezi una miswahafu mitatu wahitimisha wewe, sijui minne, kama labda wale wanaosoma soma kila siku wanaopitia, basi miswahafu mitatu kwa uchache, miswahafu mitatu wahitimisha. Lakini falam ta'malu bih, hamkuifanyia kazi. Basi mmeisoma tu kama jarida, kama gazeti, mmesoma sahifa yenye gazeti mkaisoma, mkimaliza mkaitupa. Mmeifanya kama ni gazeti hii Qur'an. Wakati Abdullah ibn Mas'ud asema kunna naqra'u 10 ayatin, tukisoma aya 10, lam natajawaz fiha hatta na'mala biha, hatta na'mala biha, hatuzipiti aya 10 hizo mpaka tuzifanyie kazi. Aya ngapi? Aya 10 ilikuwa tukizisoma, hatuzipiti aya 10 hizo za Qur'ani mpaka tuzifanyie kazi. Wewe husoma miswahafu 10, aya moja huifanyii kazi, kisha utaka kuomba ujibiwe. Amba nyinyi mmeifahamu Qur'an, lakini falam ta'malu bihi, hamukuifanyia kazi Qur'an. Wa araftumul jannata, pepo mumeifahamu, mmejua kuna pepo, lakini falam tatlubuha, hamukuitaka, hamukuizengea. Hulali nyumbani umelala ntaka pepo, hakuna. Watu waliifanyia kazi. As-sahaba walisimama usiku, yaduuna raghaban wa rahaba, walikimuomba Mwenyezi Mungu kwa kila aina, kwa ndani ya swala, usiku wa manane, wakisimama ya Allah ya Allah ya Allah, huitafuta pepo. Nyinyi mmeifahamu pepo, lakini falam tatlubuha, hamukuizengea, hamukuitafuta. Wa araftumun nara falam tahrubu minha, mukaufahamu moto ya kwamba pana moto utakwenda kuchomwa wewe, lakini falam tahrubu minha, hamkukimbia. Qu anfusakum wa ahlikum nara, lakini pale pale tu piga haramu, fanya kila kitu, maliza hapa, pokonye huyu, dhulma huku na lile, vitimbi kila aina. Nyinyi mumefahamu ya kwamba pana moto, lakini falam tahrubu minha, hamkukimbia. Katika mambo ambayo kwamba Ibrahim ibn al-Adham aliyajibu asbab kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu wala hatujibiwi. Miongoni mwa asbab hizi ndizo zilikuwa asbab ambazo kwamba aliwaeleza akiwaambia mumeufahamu pia moto, hamukuwa ni wenye kuukimbia. Wa araftumu shaitana falam tuharibuhu wa wafaqtumuhu, mukamfahamu shaitan, anna shaitana inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shaitani adui.
Mfahamuni, mfanyeni adui, nyinyi mkawa wafaktumuhu hasa falam tuharibuhu wa wafaktumuhu, hamkumpiga vita shetani, nyinyi muliafikiana na yeye mkawa kitu kimoja bega kwa bega. Kisha waambia wa dafantumul amwata falam ta'tabiru fiha, mumewazika wafa wenu wengi, mumewazika watu wengi leo mumezika, lakini hamkuzingatia. Hakuna alozingatia kwamba pana siku pia nitakwenda. Dafantumul amwat, mumeyajua hayo mauti yenyewe, umeyafahamu, araftumul maut, lakini falam tasta'iddu lah, mauti pia mumeyajua, hamkuiandalia. Mwisho akawaambia wa taraktum uyubakum washtaghaltum biuyubin nas, mumeacha aibu zenu mkaenda mkaishughulisha na ya watu. Mmetukua aibu za watu, mzungumza fulani ni hivi, fulani ni vile. Tara alqadharata fi ainaika fi aini akhika, tara alqadharata fi aini akhik wa tansa alkhashabata fi ainaika. Wewe waona kitu kidogo kwenye jicho la mwenzi, angalia yule, na umesahau gogo ambao kwamba unalo wewe. Wewe una gogo, aibu kubwa limekuzidi. Nani mbona hawakuzungumzi? Wewe umeona mwenzio ukamzungumza. Hili pia ni moja katika mambo 10 ambayo kwamba Ibrahim Ibn al-Adham aliwajibu Ahl al-Basra, sababu alipomuuliza malana nad'u wala yustajabu lana, kwa nini tuomba hatujibiwi? Katika mambo makubwa ni kwamba nyinyi mumemfahamu Mungu hamukumtii. Na ni kweli ndio asri tulionayo, ni Waislamu tumezaliwa ala millati al-Islam, lakini hatukumtii Mwenyezi Mungu. Bado kuswali Ijumaa dakika mbili ukitoka haupo, hutambui hata uendapo, huingiza utakacho. Saad ibn Abi Waqas alipomwambia Mtume, ud'u Allah li an akuna mujab ad-da'wa, muombe Mwenyezi Mungu, niombee Mungu niwe mwenye kujibiwa dua. Mtume alimwambia nini? Atib mat'amak, kifanye kizuri chakula chako, hakikisha ndani ya tumbo lako ni kasbul halal, ni tumo la halal ambalo kwamba wewe umeliingiza ndani ya tumbo lako bas. Lakini dua haiangaliwi huyu ni vile wala yule, la. Dua wewe hakikisha hujaingiza haramu, na katika hadithi nyingine hujaingiza huna madhambi wala huna qati'at rahim, huna kukata kizazi, hukumkata huyu. Hapa tumeteta na wangapi sisi? Ndugu yako, mama na baba, wewe huzungumzi naye, kisha ya Rab. Ni moja hili pia, baba na mama hamzungumzi, mna miaka, hufa mkawa hamzikani, ukatoa na wasia tena, nikifa ule asipite mlangoni kwangu, kisha ya Rabbi. Jamaa, tuko twenda wapi sisi? Tufuateni maneno ya Mtume kisha ndio turudi ya Rabbi. Tukimfuata Mtume tumefaulu, lakini ukenda utakavyo kisha ya Rabbi utaomba kila siku. Na mu'min hawati kuwa kwenye raha, mu'min hatoki kwenye raha, mu'min atakuwa mwenye raha siku zote ikiwa hajagusa damu ya haramu, kwa hadithi ya Mtume. Ikiwa haijamgusa damu ya haramu, wewe hujagusa damu ya haramu, mali ya mtu, nini ya mtu, hujamdhulumu, hujaua mtu, hujafanya, basi wewe hutoki kwenye raha, utakuwa kwenye fursa siku zote. Lakini kaa chini ufikirie ni nini, kama si damu na mengine, una mali ya haramu. Kwa hivyo hili ni moja, namna mengine pia, lakini hili ni moja ambalo kwamba huchangia pakubwa katika kuomba mtu kisha akaona vile vile, wakati Mungu ashatukua ahadi ya kwamba mkiomba mimi nitakuwa ni wenye kuwapatia, niombeni nitawajibu. Mbona twaomba hatujibiwi? Ni sala kila mmoja aliweke kwenye akili yake, afikirie mara mbili tatu, shida iko wapi? Iblis alayhi laana amejibiwa, wewe mbona hujibiwi? Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba kila mmoja lazima afikirie, hapa pana kasoro lazima. Mpaka kwa hujajibiwa nini, una kasoro. Kaa chini uangalie madhambi yako ni kitu gani, umekorofishana na mwenzio, rudi kwa mwenzio, una haramu za watu malizana nazo, epuka balaa za watu, utakuwa ni mwenye kujibiwa. Mungu haangalii sura yako, Mungu haangalii huyu ni nani. Utamuona mtu rubba ash'ath aghbar law aqsama ala Allah la abarra. Si sura, hapana. Mara nyingine utampata mtu ni ash'ath, nywele ambazo kwamba ana nywele hazieleweki, hazina mafuta, zimekundana kundana nywele zake, Aghbar, vumbi, nguo aliyoivaa yeye mwenyewe vumbi, labda hata hajaoga sijui siku ngapi leo mengine. Madfu'un bil abwab, hufukuzwa milangoni. Leo atakwenda mlangoni pia yastadhin bidukhul, ataka kuingia kwa bosi kidogo amuone bosi pale kwako kazini kwako ama nyumbani kwako pia ana haja amekuja. Madfu'un bil abwab, hufukuzwa pale milangoni, toka toka toka, unuka, fukuze, hutaki hata kumuona. Na wako wengi tu, lakini wallahi baadhi yao wana siri, wallahi baadhi yao wana siri. Wewe fukuza tu, lakini wallahi baadhi yao wana siri. Madfu'un bil abwab. Lakini mtu huyu lau aqsama ala Allah, hadithi ya Mtume, lau aqsama ala Allah, lau atakuapia kwa Mwenyezi Mungu akwambia wallahi utaona, basi la abarra, Mungu mtimizia. Hukuapia mara nyingine, unifanya namna hii bwana, ukanidharau hali hii, wallahi wewe nao utakuja kupata, basi litakupata. Kwa nini? Mungu huwatimizia mwenyewe, kwa sababu wao wana sila njema, wamefungamana vyema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati wa sijda ni wakati mzuri sana wa kujibiwa dua. Wakati siku kama hii ya leo ni siku mzuri sana, kuna saatul ijaba. Usiku wa manane ni wakati mzuri sana wewe wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu na kujibiwa. Lakini jiulize, kwa nini tumuomba Mwenyezi Mungu na hatujibiwi? Hili ndilo suala ambalo kwamba kila mmoja aliweke kwenye akili yake. Kukiwa tukiafikiwa siku zingine tutayaeleza hayo yaliyobakia, lakini moja miongoni mwa mambo kwamba hufanya tusijibiwe, kwanza ni uwe wewe unachokiingiza ndani ya tumbo lako iwe ni kasbul halal, liwe ni tumo la halal. Ikiwa utakwenda kiharamu, hilo ni moja miongoni mwa mambo ambayo kwamba hufanya usijibiwe dua yako. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum.